Kwamba Lowassa kuchukua fomu za urais NEC kesho. Pinda avunja ukimya alivyokatwa Dodoma, asema kila mtu akiwemo yeye aliamini angeshinda. Ahoji waliohama CCM wakishindwa watahama nchi? Hilo ni swali. JK aelezea maendeleo ya kilimo, asema jitihada zaidi zinahitajika. Gazeti la Zanzibar Leo ukurasa wa mbele, presha ya rudi Dodoma, wagombea matumbo joto, mgombea CCK achukua fomu bila ya mwenza. Kamati maalum Zanzibar yajadili wagombea, UWT wapitisha wagombea wao. Wageni 51 wanaswa wakifanya kazi kinyume cha sheria. Nipashe, rushwa ya bilioni 1 mbio za kuingia Ikulu, ukweli ulivyofunikwa. Na vile vile uchaguzi UWT vigogo chali, sura mpya ndani, Lowassa kuifunika Dar es Salaam kesho. Gazeti la Mzalendo, Magufuli ni nuru, Lowassa giza, asema Nape, asema huwezi kulinganisha giza na mwanga, nyeupe na nyeusi. Mbinu chafu uchapishaji kadi za CCM za gundulika, atoa onyo. Magufuli ni wa kauli na vitendo, asema Kikwete. Mchezo mchafu wa Chadema, maaskofu watajwa kugawa fedha warubuni wenzao, wengine walioletwa Dar kwa ajili ya mkutano wa leo. Polepole aichana ahoji udhaifu wa Edward Lowassa. Hivi kweli Lowassa akishindwa atahama nchi? Hiyo ni kauli ya Pinda. Gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu, nasema kwamba gharika la Lowassa, safari ya Ikulu kuanzia NEC kesho, vigogo wa Ukawa kumsindikiza Dar kusimama kuchukua fomu za urais. Mrithi wa Profesa Lipumba hadharani. Gazeti la Jambo Leo, Lowassa Maalim Seif wateta Dar es Salaam, wakutana ghafla bila Dr. Makaidi na Mbatia. Dr. Slaa aendelea kuwa mafichoni da. Siwezi kusaidia vikundi vinavyolea wezi, asema JK. Mchuano mkali CCM Ukawa, wasomi wataja viashiria waishukia TAKUKURU. Tume ya Taifa ya Uchaguzi yawekwa kitimoto. Gazeti la Majira Jumapili nasema kwamba Lipumba hataki tushike dola, yasema Ukawa. Wasema kuhama kwake hakuzuii safari ya kwenda Ikulu. Lowassa kuchukua fomu za urais NEC kesho. Msafara wake utaanzia CUF Buguruni kuanza kusaka wadhamini. Mgombea urais CCK atoa mazito akichukua fomu NEC. Pinda awashangaa waliohama CCM. Magufuli atafanya maajabu, asema JK. Asema akiwa rais nchi itapiga hatua zaidi. Tuangalie magazeti ya lugha ya Kiingereza. Naanza na gazeti ya The Guardian linasema kwamba baada ya Tanzania kutokuwepo kwenye vyuo vikuu bora 30 barani Afrika, wasomi na wakuu wa baadhi ya taasisi za elimu nchini waikosoa taarifa hiyo. Na vilevile uhaba wa damu salama katika hospitali ya Mwananyamala wasababisha mapigano kati ya uongozi wa hospitali na ndugu wa wagonjwa. Tuangalie gazeti la Sunday News ukurasa wa mbele nasema kwamba wataalamu wa ndani wa masuala ya upasuaji wazidi kuaminiwa na jamii. Hii ni baada ya kuwepo kwa maendeleo mazuri ya utaalamu wa upasuaji. Na vilevile serikali ya Tanzania yaendelea kufuatilia taarifa kutoka huko nchini DRC za kutekwa kwa wanawake 8 wa Kitanzania waliotekwa na waasi. Mtazamaji, sasa tuangalie upande wa burudani na michezo. Naanza na gazeti la Sunday News Sports michezo, nasema kwamba mchezaji wa Simba Juma Awadhi aisaidia timu yake kushinda katika mechi ya kirafiki siku ya Simba Day. Mechi ya kirafiki iliyochezwa kati ya timu hiyo ya Simba na Uganda Villa. Timu ya taifa Taifa Stars yaingia kambini jijini Dar es Salaam kuikabili Nigeria kwa ajili ya kuwania tiketi ya kufuzu mashindano ya AFCON. Gazeti la The Guardian upande wa michezo anasema kwamba wachezaji mashindano ya mbio ya mbio za Timu za wachezaji wa mbio yasema kwamba wachezaji wanne kuelekea Beijing kwa ajili ya mashindano ya mbio. Tuangalie gazeti la Jumapili Majira lasema kwamba Manchester United yaanza vyema APL, Simba wa mla jogoo uwanja wa Taifa, na Awadhi Juma anogesha siku ya Simba Day. Gazeti la Jambo Leo lasema kwamba Simba ya noga yapata ushindi baada ya miaka 5. Man United yaanza kwa ushindi England. Gazeti la Tanzania Daima nalo lasema kwamba ni raha tu Simba Day, na ilikuwa ni jana katika mchezo huo wa kirafiki. Gazeti la Mzalendo lasema kwamba Simba moto yaichabanga SC Villa bao 1-0, kikosi chake ni habari kubwa. Gazeti la Nipashe michezo nasema kwamba hakuna beki mwenye hakika namba Yanga. Gazeti la Zanzibar Leo nasema kwamba Stars kambini leo, Nigeria yaita Yoso kuikabili, na vile vile ZFA yainyonga imara United waanza kwa bao la zawadi. Gazeti la Habari Leo lasema kwamba Simba yatakata taifa. Bao la kufunga laing'arisha Man United. Tuangalie upande wa magazeti ya burudani na michezo. Naanza na gazeti la Sports Starehe, nalo nasema kwamba Simba hii hadi raha, vifaa vyote hadharani, Keri mwache tu, Yanga wamenipa kifaa, asema Ngoma. Maskini Zuta ashushwa toto. Tuangalie gazeti lili kurasa za nyuma, nasema kwamba PSG yaanza kwa kishindo ligi ya kwanza. Na vile vile gazeti la Star Sports ukurasa wa mbele nasema kwamba Man United yashinda Chelsea chupuchupu darajani, Yanga hii ipitie mbali, Simba yaweka rekodi uwanja wa Taifa, Azam yashtukia janja ya Simba, Haji Manara kwenye ubora wake inaonyesha hapa. Tugeuzie kurasa za nyuma za gazeti lasema kwamba jino kwa jino, Mourinho Pellegrini wajitia vitanzi, na vile vile De Gea anazingua asema Van Gaal. Tuangalie gazeti la Sports Leo ukurasa wa mbele, Pluijm alipigia saluti beki la Togo. Simba ya kimataifa atapigwa tu, bao la mkono la ibeba Man United. Tuangalie kurasa za nyuma za gazeti lasema kwamba bao la kujifunga au unaweza kuliita bao la mkono la mchezaji Kyle Walker liliwezesha Manchester United kuanza ligi kuu ya msimu huu kwa ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Tottenham Hotspur katika uwanja wa Old Trafford Jumamosi hapo jana. Gazeti la The Sports ukurasa wa mbele nasema kwamba Mido la Zimbabwe la saini miaka 2 Yanga. Simba raha yatambulisha silaha zake mpya ya Izima Sports Club Villa uwanja wa Taifa. Azam yaifanyia ubaya Simba, na vile vile Man U yaanza vyema huko England. Tugeuzie kurasa za nyuma kwa kuhitimisha gazeti la The Sports nasema kwamba Wenger msajili Benzema asema Henry. Nguli wa Arsenal Thierry Henry anaamini kwamba Arsenal wanamhitaji Karim Benzema ili waweze kutwaa taji la ligi kuu ya England na ligi ya mabingwa barani Ulaya.